Ndiyo hali ilivyokuwa katika mazishi ya marehemu wakili Paul Magu na familia yake.
Kujiuliza kila wakati.
Wenyeji waliofika kwa wingi wakijumuika pamoja na jamaa na marafiki wa familia hii katika kuomboleza vifo vya watano hao. Marehemu Magu, mkewe Lydia Wangui, wanawe Allen, Ryan na Tiffany.
Ya mamlaka yake. Na
Familia wakijawa na hofu chungu nzima wasiweze kutegua kitendawili kilichopelekea vifo vya wapendwa wao. Wengi wakikumbuka maisha yao ya hapo mbeleni.
The late Magu has rested at the age of 35 years.
She joined Marymount Secondary School, where she sat for her KCSE in the year 1997.
Maafisa wa serikali ya Kiambu pia wakiwa miongoni mwa waliohudhuria. Kasisi James Kamura aliongoza ibada ya mazishi akiwataka Wakristo kuwa macho nyakati hizi.
Mambo haya yanahusika na mambo ya kidini. Ni lazima wale wote ambao wanahusika basi watafutwe na ijulikane wazi whether these people really preach the good news of God, of salvation, ama ni mambo mengine ambayo yanafanyika.
Mazishi ya familia hii yalifanyika baada ya kupatikana kwa maiti za watoto hao watatu katika eneo la Tatu City wiki iliyopita. Maiti zao zikipatikana siku kadhaa baada ya maiti ya wakili Magu kupatikana katika barabara ya Thika kuelekea Garissa na ya mkewe ikipatikana katika eneo la Paradise Lost karibu na Kiambu. Tayari mshukiwa mmoja amekamatwa na anazuiliwa na polisi huku uchunguzi kubaini vifo vyao ukiendelea. Kushushwa kwa majeneza haya matano yakiashiria safari ya mwisho ya familia hii, huku waliosalia wakiwa na matarajio kwamba uchunguzi utaibua ukweli kuhusiana na kile kilichopelekea vifo vyao.
Naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Na twĩna.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.